Dadisi na Mdarisi.
Ladies and gentlemen, welcome back to our another episode of Dadisi na Mdarisi. Kama unajua, every Friday we usually have amazing conversation here at Dadisi na Mdarisi. Na leo tumejaliwa kuwa na one of the amazing guy hapa ndani ya Kilifi County. Na kuambia huyu ndugu, huyu jamaa ni jamaa ambaye kwa sasa hashikiki. Yeye ni ndugu ambaye akipiga State House sasa hivi tunapozungumza, simu inaingia moja kwa moja. Huyu ni jamaa ambaye ni rafiki wa karibu sana na Farouk Kibet. Atakuwa anatuambia urafiki wao ulianzaje, lakini kwa sasa nataka nimtambulishe rasmi. Karibu sana my brother.
Asante sana mdadisi.
Unaona vile nime introduce bwana. Wewe ni simu ukipiga State House direct inaingia. Lakini kwanza nataka tujue wewe ni nani, unatoka wapi na unahusika na nini kwa faida ya watazamaji wetu.
Mdadisi, mimi ni John Bajila Wario.
Aha.
Mimi ni kijana nimezaliwa Magarini, katika kijiji kidogo mwisho wa Magarini kinachoitwa Kasikini.
Kaskini.
Kasikini ndio mahali mimi nilizaliwa. Kasikini ni historical site ambayo zamani wazee wetu waligundua. Kabla watoke mahali, kabla wakuje kijiji hicho, walikuwa sehemu ingine, sehemu ya Chakama. So kukawa na mzee mmoja akaja maeneo hayo, akakuja kukuta ziwa wakati wa ukame liko na maji, lakini maji yale katikati ya hiyo swamp kuna mti ambao umekauka, ina maana ya kuwa ni kisiki cha mti ndani ya hiyo maji.
Ndani ya maji.
So vile maji inakauka, hiyo kisiki pia inaingia chini. Ndio jina la pale mahali nilizaliwa likatoka, pakaitwa Kasikini.
Kaskini. Kwa hivyo Kaskini ni lugha gani? Kigiriama?
Kasikini si Kigiriama. Kasikini ni lugha ya Wata. Wata ni Cushite, but one of marginalized and minority group.
Aha. Wata ni Kushite.
Wata ni Cushite, sio Wagiriama.
Aha.
Na wanaishi sehemu kadhaa. Wanaishi hapa Magarini, wanaishi Watamu. Ukisikia majina ya Watamu, Marafa, Baricho, hiyo yote ni majina ya Kiwata.
Kiwata.
Manyirobi, ukisikia Nairobi, unaelewa? So Mandera, tunaishi Mandera. So community hii katika hizi kaunti 27, kaunti 26 sisi tuko. Lakini sasa mimi nikazaliwa Magarini.
Magarini.
Ndio mahali nililelewa, nimekaa hapo na wazazi wangu, nimeishi hapo mpaka nimefika sasa. Bado ni nyumbani.
Bado ni nyumbani.
Ndio.
Turuke moja kwa moja.
Ndio.
Wewe unajihusisha na nini? Ile kazi unafanya unapata mapato yako ni gani?
Unajua mdadisi, mimi nilisomea shule inayoitwa Mulunguni. Mulunguni iko location inayoitwa Dakacha. Sasa Dakacha ilikuwa na kijiji. Hiyo sublocation ya Dakacha ilikuwa na kijiji ikaitwa Mulunguni. So mimi nilikuwa natoka all the way kilomita 15 kutoka Kasikini kuja Mulunguni kusoma. So nilipomaliza pale nilikuja Progressive. Walimu wangu walinichangia wakanileta hii shule ya Progressive hii ya
Umesomea Progressive hapa?
Nimesomea hapa. Mimi nimesomea hapa kwa Mr.
Kumbe Progressive ni ya kitambo?
Rashid. Yes.
Kumbe Rashid amezeeka baba.
So nilisomea pale, lakini sikufanya mtihani pale kwa sababu ya hali ya kifedha. Hali ikakuwa ngumu sana. Nikatoka nikiwa form 3.
Nikarudi kuanza kufanya biashara ya kuuza mananasi. So nikawa nachukua mananasi kidogo kidogo na baiskeli kutoka Chamari na kuja nayo Malindi. Ikaenda tukapatana na bwana mmoja akawa ananiambia nikuwe broker wake, nimtafutie mananasi, nimletee Malindi na anilipe. So niliendelea hivyo, baada ya miaka 3 nikaamua kurudi shule. So nikataka kurudi kwa Mr. Rashid, lakini haikuwezekana kwa sababu ya pesa ilikuwa ni mingi sana pale. Na wale wanafunzi wanaenda pale ni watoto Na upande huu mwingine wa shule za serikali nikawa sasa siwezi kupata nafasi kwa sababu grade yangu ilikuwa chini.
wa matajiri.
So ikabidi nikasema lazima sasa mimi niende nimalize hiyo shule. So nikakuja pale shule ilikuwa inaitwa Brightways by that time. Saa hii nafikiri imebadilishwa jina. So nikakuja pale nikaongea na walimu na nikaanza form 3 pale. Na form 4 nikafanya mtihani wangu. In fact hiyo shule ilikuwa haifanyi mtihani, mtihani tuliifanyia Gede pale.
Ah, nakumbuka.
Tulichanganywa na wale wanafunzi tukafanya Yes.
pale kwa Mr. Oscar, Komora.
Yes. Wale sasa ni walimu wangu mimi. Wale ni walimu wangu, wamenisaidia sana. So ndio maneno ya shule ikawa namna hiyo. So nilipomaliza pale nilirudi kuangalia biashara because nilitafuta kazi hapa, kazi nikakosa. Nikarudi pale sokoni hapo Malindi, nikaanza kuuza matango. Matango nilikuwa natoa kule kwetu kwa sababu baada ya msimu wa mahindi yale matango huwa yanakomaa. Na kule kwetu ikawa wale watu wa kule kwetu hawayauzi, so wanayatunda, yanaenda kuwekwa kwa nyumba, inakuwa ni chakula. So mimi nilipokuja kupata market hapa ikawa ni advantage. So nilitoa huko matango. Hiyo matango niliuza hii soko ya Malindi. Pesa ya kwanza mimi kupata pesa mingi ilikuwa ni pesa ya matango. Nilipata 150
Thousand.
Ndio pesa ambayo mimi ilinifanya sasa niende nikaanze ukulima wa mananasi. Nikaanza na eka moja. So nikaanza na eka moja, nikapanda, nikamaliza. Eka moja by that time ulikuwa ikiwa imejaa 1 acre una spend 70,000. Ile pesa ingine nikaanza kufungua kaduka ka kiosk hapo kijijini kwetu. Nikaanza kuendelea na hiyo ka kiosk. Mwaka uliofuatia ndio ilikuwa ni season ya hiyo mananasi. Ndio pesa nilipata, nikaongeza shamba. Na niliongeza 2 1 2 1. Hata leo ninavyosema, zile mashamba zangu ambazo nililima miaka 8 7 iliyopita, nilikuja nikaibadilisha na miti. Nikapanda mikasorina yote. So kufikia sasa, ukitaka kugonga nyumba ya bati kwetu, ukitaka kugonga nyumba ya bati Magarini, hata hapa, Ukiniambia hata ukataka miti 10,000 na kuletea hapa.
Tukutafute wewe.
Na ni miti ambayo tulikuwa tunagawanyiwa free na shirika moja liko pale Bore, ambalo linapanda miti na linagawanya.
Kwa hivyo kwa sasa kazi yako kubwa ni miti ama ni mananasi?
Okay, mimi nafanya biashara kadhaa. Hiyo biashara ya miti iko, niko na biashara ya mananasi nafanya. Na pia niko najihusisha na biashara ndogo ndogo ambazo ziko kwa online. Hata saa kama hizi ukiniambia nakuletea. So nafanya biashara kwa sababu niliona biashara ndio kila kitu. Na baada ya hiyo yote, mimi nilikuja nikatafuta kiti.
Ala.
Nilikuja nikatafuta kiti. Na nilipomaliza hiyo form 4, nilijihusisha na ukulima kama miaka 3. Mwaka ule wa 2017 mimi nilitafuta kiti ya MCA huko kwetu.
Pale ni Marafa.
Pale ni Marafa. Pale kulikuwa na kijana alikuwa anaitwa Sonko, Renson Kambi.
Renson Kambi.
Renson Kambi.
Sonko wa Marafa.
Ni mtu ana nguvu sana. Na nguvu yake iko kwa wananchi. Kwa sababu amewekeza sana kwa wananchi.
So yule bwana tulikuwa na watu kadhaa wengine ambao walikuwa wako kwa serikali tayari wako na pesa, sisi wengine tulikuwa tuna pesa, lakini rai yetu ni kuwa hata sisi tunahitaji, kwa sababu vijana iliambikana ni taifa la kesho, lakini kesho ni leo.
Kwa hivyo ukaenda kusimama kiti.
Nikaenda nikasimama kiti.
Kwa hivyo kando na ukulima, kando na kuuza miti, ukajiingiza pia kwa siasa.
Nikajiingiza kwa siasa. Na siasa ikanipeleka mbaya sana. Nilikuwa niko na chama kile kinachoitwa KADU Asili.
KADU Asili.
Gavana wangu by that time alikuwa ni Kazungu Kambi.
Kazungu Kambi.
Kazungu Kambi. So maneno ikaenda ikaharibika. So ilipoharibika, sasa ikawa sasa mimi hata nilikuwa kuna rafiki yangu amenipatia gari. Hiyo gari nikaenda nikaanguka nayo ika write off. So kuna pasta mmoja, unajua saa nyingine ukipata shida huwa unafikiria nani atakusaidia. Nikamfuata pasta mwingine anaitwa Pasta Katoi. So Pasta Katoi alinisaidia sana. Yeye ndiye alinipa mawazo ya kufanya nitafanya nini mpaka hayo maneno yaishe, kwa sababu nimebaki na deni na nimeua gari ya wenyewe. So yule pastor ndiye akanipeleka kwa mtu anaitwa Michael Kingi, ndiye alikuwa amepata ubunge Magharibi. So yule bwana alifikiria huyu amekuwa upande huu mwingine na sasa yuko hali yake imekuwa ngumu, anataka kuletwa huku kwangu. So Michael Kingi kwa sababu ni mtu ya huruma, yeye akanipokea. Na yeye ndiye alifanya nikalipa hiyo gari nilikuwa nimeanguka nayo. Na mashirika mengine kama Nature Kenya, wakina Kagema hawa, watu walinisaidia sana kwa sababu waliona utu kwangu. Na kwa sababu tulikuwa tunafanya na kazi na hao ya mazingira, huko wakikuja wakiwa na project kule wananihusisha. So tulikuwa tunafanya nao, wamenisaidia sana. So baada ya hapo yule Michael Kingi akanifanya liaison officer wa hiyo area. Nikakuwa liaison officer kwa hiyo miaka 5. Kwa hiyo miaka 5 ndio nilijua mengi sana.
Ndio sasa akili ilipanuka kisiasa.
Akili ilipanuka kisiasa, ilipanuka kimawazo, ilipanuka kibiashara, ilipanuka. Ikafikia mahali nikajua watu wengine ambao singewajua katika dunia hii.
Manake sasa wigo ukaupanua zaidi, manake sasa ulikuwa unatangamana na watu ambao
Alafu uzuri mbunge ambaye alikuweko, Michael Kingi, si mbunge wa kufinya wafanyikazi wake. Yeye ana uwezo wa kukutuma hata mahali yeye angeenda uende muwakilishe. Kupitia hiyo unajua watu wengine. Kupitia hiyo unajua mambo mengine. So hiyo ndio kitu imetusaidia. Na ni wafanyikazi wake wote. Sisi ambao tulifanya kazi miaka 5 na yule bwana, kila mtu ana mahali kwa kulala.
Shukran.
Yes.
Turuke juu kabisa.
Ndio.
Turuke juu kabisa. Manake umetupa foundation kutoka mahali ulianza mpaka sasa mahali umefikia.
Ndio.
Hivi tunapozungumza naye John Bajila.
Ndio.
Wario.
Ndio.
Saa hii anafanya nini?
Mdadisi, mimi bado ni mwanabiashara. Mimi ni mwanabiashara, nafanya biashara yangu ndogo ndogo kukidhi mahitaji yangu na mahitaji ya familia yangu. By the way, mimi ni baba ya watoto wanne.
Kabisa. Aha. Congratulations.
Mimi ni baba ya watoto wanne. Na niko na watoto ambao pia nimewachukua kutoka kwa familia yetu ambao waliachwa, ni mayatima. So nakaa na hao kama watoto wangu na ndugu zangu.
Okay.
Lakini mimi ni mwana biashara. Michael Kingi alipotoka, kuanzia hapo sasa kila mtu alianza kuishi maisha yake.
Kila mtu sasa akasema
So kama ulikuwa una kamba yako, unafuata hiyo kamba kule inakoenda upate kile Yes.
unakula kwa urefu wa kamba yako.
Ndio.
Shukran sana. Nataka tu nikuulize tu hivi kwamba kuhusu ukaribu wako na rais.
Yes.
Manake wewe ni mtu ukipiga State House inaingia, ndugu yangu. Hebu tueleze ukaribu wako na rais.
Unajua kuna mahali nilikuwa nataka nikufix lakini umekataa kuingia.
Unajua
Sasa wacha niruke tu juu nikuulize. Umesema sasa saa hii miaka 5 ilipoisha, kila mtu ale kwa urefu wa kamba Lakini wewe ukipiga State House inaingia saa hii.
ndio, kamba yake.
Ilianzaje?
Mdadisi, unajua watu wanaongea mambo mengi sana.
Yes.
Na ukianza kusikia vile watu wanaongea unashangaa, lakini unajua neema za mtu ni neema za mtu. Na mimi nilianza kufuatilia bwana mmoja nikiwa liaison officer wa Michael Kingi. Huyo bwana ndiye rais wa nchi hii. Anaitwa Daktari William Ruto.
Ilikuwaje? We liaison officer tu wa mbunge.
Unajua, na nitakuonyesha video moja kwa nini nilifuatilia huyo bwana. Mheshimiwa William Ruto nilimjua wakati Michael Kingi ni mbunge. Alikuja wakati mmoja pale Magarini kuchangia watu wakina mama. Na sisi kama wafanyikazi wa Michael Kingi ndio watu wa kulinda Michael Kingi na yeye. Kwa hivyo lazima tupange watu wetu kule vizuri. Yule bwana akakuja. Wakati huo alikuwa deputy president. So alipofika Magarini, macho yote yetu haikuwa kwa mtu mwingine, ilikuwa kwake. Na kuanzia hapo ndio siku imani na kumjua yule mtu ikaniingia kwa roho. Yule bwana alisimama akawachangia wakina mama. Lakini mbunge alipopata nafasi alilalamika, Magarini bado ni msituni, Magarini bado miundo misingi ya barabara haiko, Magarini kulikuwa hali mbaya. Yule mbunge wangu Michael Kingi akasimama akamwambia naibu wa rais, vile umekuja hapa kuchangia hao watu, naomba unisikize. Nikiwa mbunge wa hapa, barabara ya lami ni hii imetoka Malindi inaenda Tana River. Rais, Magarini hedikota yake iko Marafa, iko huko ndani. Gari la kutoka Malindi mpaka litakapofika Marafa haliangaliki kwa sababu ya vumbi. Rais, watu wetu wanaishi na mamba. Huu mto unamaliza vijana wetu. Unajua kuna watu wanasoma Sabaki na kuna watu wanatoka huko chini ya mto kuja huku juu wakisoma. Akamwambia kuna sehemu inaitwa Bombi. Bombi ni kule ambako sahii kuna huu mradi wa Galana Kulalu. Ni watu wengi tumewapoteza na huyo mnyama mamba. So yule deputy president alikaa, aliposimama alinena kitu kimoja. Akamwambia, yale yote umesema nimesikia, lakini nitabeba huu ujumbe nipelekee bosi wangu. Bosi wake by that time ilikuwa ni na Uhuru Muigai Kenyatta. Na nikimpelekea yeye, kwa sababu mimi katika hiyo timu iko hii barabara nitaiweka lami. Sisi hatukumuona rais huko. William Ruto ndiye alikuja. Hii barabara hii ambayo unaiona inaenda Tsavo, yule jamaa ndiye alikuja aka commission akiwa hapo Magarini, na akasema hiyo tutaweka lami, nitahakikisha. Hiyo ndo alisema, nitahakikisha hii barabara ya kutoka Sabaki mpaka Baricho itawekwa lami kabla hatujatoka hii serikali hii, na mimi nitahakikisha. Yule bwana alitimiza ile ahadi.
Kwa hivyo hapo
ile bridge tuliyosema ile ya Baricho, ile bridge serikali zilizopita zilienda zikaweka ukuta huku, ukuta huku.
Yeye akasema nitafanya bidii hii bridge itawekwa. Hivi saa hii ukitaka kuenda Kasikini huko kijijini kwetu, instead upite hii, hakuna haja, unapita tu na hii ya Tsavo, unaenda kuvuka na Langobaya, unaingia kijijini.
Kwa hivyo kijijini saa hii ni nywee.
Na ni lami.
Na wacha.
Na ujue sasa huko kijijini, juzi alipoingia akasema ataweka vijijini nani stima. Huko kijijini nakwambia stima ilitoka all the way imeingia mpaka huko vijijini. Hata kwetu hapo Kasikini nakwambia kuna stima sasa.
Na hii ya Chamari bado?
Ya Chamari tayari imeshawekwa magogo mpaka huko.
Haya, shukran sana. Wananchi wa Kilifi County. Juzi tumeona rais ametembea Kilifi County.
Ndio.
Kuna faida aliwaletea wana Kilifi? Manake alikuwa Magarini, eneo lako, eneo bunge lako ambalo unatoka.
Ndio, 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 ndio. Ndio.
Kama Magarini, ni kitu gani aliwaacha mnaweza kufaidika nayo kwa hii ziara yake tu, kama siku chache tu zimepita amekuwa hapa?
Unajua mdadisi, kama Kenya tulikuwa tumefikia mahali tulikuwa tunahitaji mtu kama Rais William Ruto. Kama Kenya tulikuwa tunahitaji mtu kama huyo. Ilifikia mahali tuwe tuna mtu kama huyo. Tunahitaji mtu kama huyo. William Ruto ni rais na ni rais wa Kenya. Ni mtu ana uwezo wa kusema sitaenda Magarini, nitaweka mkutano hapa, gavana toa watu wako hapa wakuje hapa. Lakini ni rais anaenda huko kijijini. Rais anaenda kijijini, anatembea mguu. Rais, wale wengine walikuwa wapi? Amekuja Magarini kucommission barabara ambayo miaka na mikaka serikali haikuiwekea pesa. Kwa sababu ile barabara ambayo inatengenezwa pale Gongoni, kuna shirika fulani ambalo linakaa pale Ngomeni, ambalo makazi yake iko Italy Roma. Walikuwa wanatoa kiwango fulani na serikali inatoa kiwango fulani. Hakuna serikali ilikubali kutoa hiyo mchango wake isipokuwa ya William Ruto. Alikuja na akatembea mguu Gongoni. Rais anakuja Gongoni. So kuja kwake ilikuwa baraka kubwa sana kwetu. Ile barabara ameilaunch. Barabara ya kuenda Adu ya Kamale. Wewe unajua Adu ya Kamale?
Adu Kamale hii ya kwenda kwa kina
Sasa rais alikuja huko Adu ya Kamale na akashuka akafanya maziko. Rais akafanya maziko ya baba ya Kingi. Baba ya Kingi hakuwa mfanyikazi wa serikali. Baba ya Kingi hakufanya kazi ya serikali mahali popote. Isipokuwa ni watoto wake kama Spika Kingi na Michael ndio walifanya kazi na serikali.
Kweli.
Lakini kama rais angelikuwa na uwezo wa kusema, angetuma watu wafanye hiyo mazishi. Kwa sababu si, lakini kwa heshima ya watu wa hapa.
Alikuja.
Barabara hiyo sahi inawekwa lami kutoka Kibaoni mpaka
Kutoka Kibaoni pale karibu na Marereni.
pale Kibaoni, Kutoka Kibaoni mpaka Adu ya Kamale ni lami.
Sasa ndugu yangu, umeongea vizuri sana kuhusu rais na vile alivyokuvutia na jinsi ni rais ambaye ametangulia kuja Magarini na kujumuika na watu wadogo.
Ndio. Ndio,
Na hivi msaidizi wake Farouk Kibet. Mlijuana aje na Farouk Kibet?
Farouk hana shida. Farouk ni kama vile mimi najuana na wewe.
Manake
Unajua tunaweza kuwa tunajuana na wewe na wewe una shughuli zako, mimi na shughuli zangu, lakini sisi ni marafiki.
Unaelewa? So hii dunia hii sisi tunaishi kimarafiki.
Naelewa kabisa.
Hususan hii hatamu ya William Ruto, hutasikia mtu amesimama akaita mwenzake jina ambalo halihusiani na utu wake. Utakuta tumeanza kuwa na ule undugu wa kuwa sasa hata tukiwa pamoja haijulikani wewe ni kabila gani, mimi ni kabila gani. Tumeingiwa na Ukenya. Unajua Ukenya ndio yule bwana ameulimia sana. Na watu sasa wameanza kuingiliana. Ingawaje kuna hapa na pale hazikosekani watu kusema maneno, na unajua nabii haabudiwi kwao.
Hatambuliki kwao.
Hatambuliki kwao. Lakini huyu jamaa anafanya kazi, acha tu nikwambie. Huyu jamaa anafanya kazi.
Shukran.
Ukiangalia, hebu angalia wale watu wetu ambao saa hii wako kwa hii serikali.
Ja, aha. Ndani ya Kilifi County.
Hii ndani ya Kilifi County. Kuna kijana mdogo ni PS.
Fikirini Jacobs.
Fikirini Jacob ni PS. Na unajua kwa heshima ya watu wa hapa, rais ametoka huko akakuja hapa.
Bamba.
Bamba. Na pale unajua anatengeneza njia ngapi? Barabara ngapi?
Ziko mbili ama tatu?
Ziko tatu. Sehemu ambayo miaka yote tangu uhuru hawajaona barabara ya lami. Na sasa barabara zinafuatana hivi, zinaenda.
Kuna hii ya Ganze, hii Hii inatoka hapa kwa Mwango.
Kuna hiyo ya Ganze. Yes.
Ikiteremka.
Ikiteremka hiyo, kuna hii ya Bamba ni Machero.
Kuna hii ya Matano Manne.
Yes, ndio hiyo. Unaelewa?
Aha. Shukran. Na pia ali launch stadium.
Hiyo stadium mpya ali launch. Hapa tuna landing site ngapi? Kichwa cha Kati imeisha. Tuko na hii hapa Mnazi Mwenga. Imeisha. Unaelewa? Rais amekuja hapa. Tangu dunia iumbwe, ndiye rais wa kwanza kuenda kukopa pesa kwa World Bank ili akuje apatie kijana pesa aende aanzishe biashara.
Nyota.
Nyota.
Na hairudishwi, nadhani ni si mkopo, ni grant, eh?
Hiyo ni grant. Ni pesa unapewa uende ufanyie kazi. Just imagine by that time, wakati ile, hizi vitu tunaziona hata hatuzijui.
Unazungumzaje swala la mashamba amenunua, aliongea na absentee landlords?
Unajua, huyu rais ni mtu amesoma na ni mtu anaona mbele, alafu ako na utu wa kiungu ndani yake, inamsaidia sana. Ni mtu very sensible. Hisia zake zinampeleka mahali yeye anafikiria. Na Mungu anamsaidia sana. Angalia, acha nikuambie mdadisi, kuhusiana na mambo ya hapa pwani, donda sugu ambalo wamelilalamikia sana ni shamba. Ni shamba. Na rais alikuja akasema, mimi nataka nisaidie jamii ya pwani yote itoke kwa uskota uingie kwa umilikaji. Na leo ninavyosema, leo tarehe 27 Mei, kuna gazeti ilitoka. Utaenda kutafuta hiyo gazeti. Inasema settlement zote Kenya 520 kama sijakosea zimekuwa waived. Watu walipe zile principal amount peke yake. Na ni kutoka hapo Mei tarehe 27 mpaka mwezi wa 12.
Hiyo ni miezi 7.
Yani February itakuwa ni miezi 12.
Miezi 12.
Kutoka tarehe 27 mpaka February mwaka ujao.
Shukran. Hapo hapo tu tukizungumzia upande wa Mashamba. Nataka uchukue kama sekunde 30. Kuna shamba ambalo limetatiza watu wenu wa Magarini sana.
Ndio.
ADC.
Ndio, ADC.
Wewe kama mtu ambaye rais anakusikiza, ADC mnalipangiaje?
Kwanza ADC, acha niseme hivi mdadisi. Unajua rais anasikiza kila mtu. Rais anasikiza kila kijana. So hata mimi nikiwa na maoni, nikizungumza, rais atasikia. Si ni rais anaangalia vyombo vya habari.
Toa maoni hapa anakusikiliza.
ADC ni mashamba ambayo community imejikuta huko, jamii. Na ukiangalia ni kana ambaye kuna makosa ilifanyika kwa hiyo serikali iliyopita. Kwa sababu walikuja wakapima mashamba, wakapatia watu, wakiwa watu wakijua ni mashamba yao wamekaa, baadaye wanaambiwa wamejikuta katika ADC land. Na rais alikuja akasimama akasema, mimi nitahakikisha watu wa Magarini mtapata ardhi yenu. Na unajua alifanya kazi ngumu sana, acha nikuambie. Hii ardhi unasikia ni ya ADC. Ilikuwa serikali iliyopita iligawanya hiyo ardhi, ikapatia investors na wakapewa mpaka allotment letters. Lakini huyu bwana alipoangusha kitabu, hata hiyo Galana Kulalu ilikuwa imekufa. Hiyo ilikuwa imekufa, nakwambia mimi ilikuwa imekufa. Huyo bwana alipoangusha kitabu hivi, alisema Kenya itakuwa Kenya ya ukulima na kila mtu atafanya kazi kulingana na nguvu zake. Na akasema tutafanya mbinu zote tuhakikishe ya kuwa kila mtu anaishi kwake. Na yeye alitoa directives. Ile kitu imebaki ni wizara ifanye kila kitu, kwa sababu petition iko bungeni, NLC iko na report na watu wengi wanajua hii habari. So ile kitu iko kama hii ambayo ni madeni makubwa ambayo hata serikali inaweza kuwa imekopa kwa watu, rais amesemee, ameleta pesa hapa ya watu wanunuliwe zile mashamba ambazo wamekaa squatters, zile wale squatters wapewe hizo mashamba. Serikali yake inatoa pesa ili wale masquatter wapewe title deeds katika hizo mashamba. Kwa hivyo kama hizo anaweza kununua, hii ni rahisi yeye kusema upande hii iende kwa serikali, upande hii ifaidishe jamii.
Shukran.
Yes.
Hapo najua amekusikia.
Kabisa.
Naarifiwa tunazo dakika 10. Kwa hizi dakika 10 nataka tushuke huku nyumbani. Kulikuwa na mchango
Ndio.
kwa makundi Magarini.
Ndio.
Pale Mapimo Gongoni.
Ndio.
Alikuja rafiki yako Faruki.
Ndio.
Na wanachama wakawa pale ODM, wakawa pale nini. Unaona? Lakini si mko broad based?
Ndio.
Hatukuona the other broad based partner. Kulikoni? Sikukuona area ndugu yangu.
Unajua, acha nikwambie mdadisi. Nimekuambia hii Kenya imekuwa ni Kenya ya jumuiya. Sisi sasa Kenya hii tumekuwa jumuiya. Kwa hivyo ina maana ya kuwa broad based imeleta sote pamoja. So ni kila mtu atatafuta nafasi yake. Lakini sisi bado ni ndugu na tumekuwa ndugu zaidi kwa sababu tumekuwa na chama kimoja inaitwa broad based. Kwa hivyo hata mimi nikaitwa na rafiki yangu Harikombe, akaniambia njoo hapa, tukutane na vijana wenzako. Tunaenda kukutana. Nikaitwa na mtu mwingine, tunaenda kukutana. Kwa hivyo Farouk hakuja huku kwa sababu ati anategemea mrengo mwingine, hapana. Alikuja hapa kwa sababu amekaribishwa na ni mtu wa hapa na pia ni mtu wa Kenya kama wewe Mkenya wa kawaida. Unaona? So yeye amekuja kusaidia wale vijana wetu na hakuwa na malengo mengine tofauti.
Shukran.
Yes.
Chama cha PAA kiko ama kimemezwa jinsi watu wanavyosema?
Unajua sasa chama cha PAA Iko na viongozi wake. Sisi wengine ni watu wa kushikilia huku chini.
Si mwenye chama ni watu.
Lakini Yes.
Nyinyi ndio wenye chama.
Ndio.
Sasa kama mwenye chama, uko na shares pale.
ndio, Ndio.
Chama kipo ama kimemezwa?
Mdadisi, acha nikuambie hivi. Unajua, sisi tuko na rais. Sisi kama watu wa PAA tuko na rais. Na hatuna rais mwingine ambaye alituita. By that time sisi tulikataliwa. Na tukaambiwa hiyo chama yenu ya kijijini ipotee. Lakini rais akamwita Kingi. Na akamwambia, ndugu yangu, mimi nitakushika mkono na hao watu yako, twende pamoja. Na Kingi alipokubali, sisi tulipitia vita kubwa. Vita ya kuwa ni Kingi asipate kura hata moja hapa Kilifi ya kumpatia William Ruto. Na hiyo vita ilikuwa kubwa. In such way, ile kura tulimpatia William Ruto ilikuwa kidogo sana. Lakini yule jamaa kwa roho yake, kwa roho safi, ile ahadi alituambia alitufanyia. Kwanza, ahadi ambayo tulikuwa nayo kwa hiyo agreement ni mambo ya shamba. Hiyo mambo ya shamba, akasema hiyo itakuwa ikipangiwa budget, na ni kweli inafanywa hivyo. Na akasema nitatoa waiver ya hizo mashamba za skimu ambazo zinasumbua watu wenu. Ametoa. Akasema nitawajengea barabara, sasa barabara nazijenga, ametimiza. Akasema ingine, akatuambia mimi nitawapatia kazi, na akatupatia kazi kubwa. Namba 4 Kenya mzima ni mtu ya hapa Magarini. Kwani tunataka malaika ashuke mbinguni atusaidie ndio tujue Mungu yuko?
Ndio sasa tunapoelekea uchaguzi wa mwaka 2027, kama chama cha PAA, mtasimama kama PAA ama mtaingia kama UDA?
Nimetangulia kusema, mdadisi. Sisi wote ni UDA. Pale William Ruto yuko, Sisi tuko hapo.
ndio mko. Shukran.
Na sikiza tu nikwambie, acha nikwambie ukweli. Kura ya William Ruto haitapigwa, ni kura ya kuweka. Kura itapigwa hapa ni kura ya governor, speaker, mbunge. Mambo ya William Ruto hakuna maswali.
Mtatumbukiza tu.
Natumbukiza. Kwa sababu gani? Mimi natoka katika ile jamii ndogo, jamii ndogo ndogo ya Kenya. Na mimi ni mmoja katika hiyo jamii inaitwa Waata. Huyu bwana akiwa deputy president, sheria ilikuweko ya kuwa jamii ndogo pia ina kitengo chake cha kusaidiwa. Lakini hizo vitu hatukuona. Hii ofisi ya minority and marginalized, yeye ndiye alianzisha, ilikuwa kwa ofisi yake. Na hivi saa hii hiyo ofisi imepewa uwezo zaidi. Mpaka hii financial year inayokuja hii, hiyo marginalized and minority office inakuwa na bursary ya marginalized community 500 million. Wale wa jamii ndogo ambao walikuwa hawasomi, wako huko msituni, waende wakasome pia.
Kwa hivyo hii pesa itawafikia kama Waata.
Hiyo pesa itatufikia sisi, itawafikia wale jamii ndogo wengine kama Wagunya, wale wengine wote. Na kitu cha kushangaza zaidi, ofisi ile, madirectors wanatembelea kila community ambayo iliachwa zaidi.
Asante.
Mpaka hata sisi sasa tunapata kodi, tunatambuliwa miaka hii ya William Ruto kuwa sisi ni Wakenya na pia ni Wakenya asili hapa Kenya. Unataka tupigie kura nani?
Asante.
Dadisi na Mdarisi.